Bwana, leo hii ikiwa asubuhi na mapema kunako CCM Kirumba na viunga vyake tayari kumependeza, wananchi wakiwa wametaradadi kabisa. Pembeni yangu niko na Daudi Yanga. Daudi Yanga ukimuona kwenye viwanja asubuhi na mapema ujue kuna jambo. Leo kuna nini Daudi leo?
Leo tunaoa. Leo Yanga tunaoa.
Daudi, hapo nataka kunipigisha shoti.
Ndio.
Mimi ngoja nikupe rekodi.
Ndio.
Mara Simba hajawahi kufungwa nusu fainali.
Sina Simba hajawahi kumfunga Yanga uwanja wa CCM Kirumba.
Ndiyo, na Simba huyu huyu hajawahi kupoteza mchezo wowote, yaani akishafika tu nusu fainali ujue fainali hii hapa. Sasa leo ile kodi zinambeba.
Na Yanga hii mwaka huu haifungiki. Tuliletewa mpaka timu ya taifa ya Somalia tukaifunga. Kwa hiyo rekodi sisi natubeba zaidi kwamba ni timu ambayo haifungiki. Simba hii imefungwa na Ruvu Shooting, imefungwa na Mbeya City. Simba hii imefungwa, Simba hii imefungwa na Kagera.
Lakini Daudi, matuta mnakwaga mfurukuti.
Kwamba matuta inategemea kwamba ni matuta gani unazungumzia, matuta viazi au matuta gani, lakini kama penalty sisi tunamfunga Simba.
Mlifungwa 8-9.
Kwanza safari hata mimi naamini kwa mechi ya leo hizo hatua za penalty hazitafika, tutakuwa tayari tushatetema, tushapata tiketi ya kuvuka kwenda kucheza fainali.
Leo mtetemo unauona ukifanya kazi leo?
Mtetemo upo tena 100%. Mtetemo upo, Yanga tutashangilia kwa kutetema.
Kipi kinakupa jeuri leo hii?
Kinanipa jeuri kwa sababu tumejipanga vizuri kuhakikisha tunachukua makombe yote mawili yaliyobaki, sababu tulianza na ngao ya hisani tukaichukua tena mbele ya watani zetu ambao ni Simba, hatukwenda nao hata hatua ya penalty.
Ndio. Ndio.
Tulitetema. Baada ya hapo tukasema bwana, lazima tuchukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kweli hadi sasa hivi Yanga tuna bado pointi 3 tu kutangazwa mabingwa. Tunapoenda kumalizia mchezo wa mwisho kule pale Dar es Salaam dhidi ya Coastal Union, pale tutapomaliza tu matokeo yale ya kupata pointi 3, kama Mungu atajalia, pale pale tutatangazwa kuwa mabingwa, kwa sababu pointi ambazo tutakuwa nazo hakuna timu yoyote Tanzania ambayo itaweza kuifikia Yanga katika hizo pointi ambazo atakuwa ameshazifikisha, endapo hata kama ikitokea Yanga michezo iliyobaki akawa hajafanya vizuri. Lakini tumepania mwaka huu tuchukue ubingwa bila kupoteza mchezo wowote, tuweke rekodi ya dunia, ambapo na vile vile tuhakikishe tunachukua kombe la Federation Cup. Tunapochukua kombe la Federation Cup na kombe la ligi kuu tayari. Kwa hiyo mechi rahisi kwetu sisi ni mechi hii hapa. Hii ndio kwetu
Hii mechi inasemekanaje ikawa rahisi ndugu yangu?
sisi tunapocheza na watani zetu au tunapocheza na mke wetu. Unajua wanapocheza baba na mama siku zote huwa baba ni baba tu. Na leo kama nilivyowaambia mwanzo tunaoa hapa. Naona tunamuoa mke wetu Simba. Naona bwana tumeshajipanga mahali tushamtolea. Tulimtolea siku nyingi. Mashemeji zetu ambao ni Orlando kule tayari tuliwaambia na wenyewe waandae kabisa sherehe, kwa sababu walizalilishwa kule wale wa South Africa na wa Tanzania kwa pamoja, kwa sababu si wote ni kitu kimoja. Simba akaenda kuwanga mchana. Sasa leo pale moto hauwashwi, ardhi imeloa kama unavyoona, kameramani anaweza kaionyesha hapa chini pameloa maji, mvua imenyesha toka siku ya jana. Kwa hapa moto ukiwasha hapa hauwezi kuwaka. Na kutokana na hii ardhi imeshaloa maji, mvua moto ukiwasha hapa moto hauwezi kuwaka. Moja kwa moja inaonyesha kabisa dalili kwamba moto leo hauwaki. Na isitoshe sisi tumeshabeba fire extinguisher, kifaa cha kuzimia moto, kuhakikisha Simba akiwasha moto tunauzima hapo hapo, kwa sababu moto wenyewe hautawaka. Leo tunashinda.
Ina maana silaha yao ni moto tu.
Silaha yao ni moto, mapaka.
Lakini alishakufungaga pasipo na moto. Unamkumbuka Tadeo Lwanga, engineer, aliwatungua bila moto.
Huyo Lwanga unamsemea, mimi namfananisha na mchezaji mmoja anaitwa Frimpong, alikuwa Arsenal pale zamani. Alikuwa ni yeye kumba kumba tu, anacheza bila akili. Unaona? Kwa na siku ya leo yule akimpanga anakula umeme, wasije wakaanza kulaumu. Wakimpanga leo anakula nyekundu.
Umeme leo tunauona.
Umeme kwa yule anakula. Kama atampanga na staili yake ya kucheza kumba kumba ile, kwa sababu yule anatumia nguvu bila akili. Mpira ni akili. Unaona, mpira ni akili. Mpira sio kwamba unacheza bila akili, unaenda tu yani wewe kumba kumba. Ile kidogo italeta shida kama yule beki wa Chelsea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unaona, kwa hiyo tuseme kwamba tukija tu kwenye uhalisia kwenye point bado siku ya leo Yanga tutapata matokeo ya ushindi, kwa sababu leo hakuna matokeo matatu.
Nani huyo?
Leo kuna mmoja anashinda, mmoja anafungwa, ambapo Simba leo anafungwa, Yanga anashinda. Siku ya leo tunakwenda kucheza fainali dhidi ya Azam au dhidi ya Coastal Union, inategemea nani atashinda kule katika kule Arusha.
Bwana Daudi Yanga anatuambia leo hii matokeo ni haya mawili, mmoja ashinde, mmoja afungwe, na yeye amejiweka upande wa ushindi. Tusubiri na kuona itakuwaje leo hii. Tutaenda kumtafuta baada ya mchezo, atakuwa na furaha au machozi. Na kukumbusha tu kwamba tulishakutana naye mara kadhaa baada ya mchezo Dar es Salaam, tena baada ya mechi dhidi ya Prisons. Chozi lilimtoka huyu. Leo sijui itakuwa.